Hii ni Jugo Media Habari na leo na kuhabarisha kuhusu Pugu Marathon. Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Mhashamu Jude Thaddaeus Ruwa'ichi amefanya mazungumzo na wanahabari tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2023 katika ukumbi wa Cardinal Pengo uliopo Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu jijini Dar es Salaam. Ameeleza mpango mkakati wa kuboresha kituo cha Pugu na kualika watu wote wenye mapenzi mema kushiriki katika mpango huu wa Pugu Marathon.
Nawashukuru kwa kujitokeza kwa tukio hili la asubuhi ya leo, ambapo tuna lengo la kuwashirikisha jambo, na jambo lenyewe linahusu kile kinachoitwa Pugu Marathon. Pugu Marathon ni initiative au ni mkakati ambao unalenga kuadhimisha baadhi ya mambo ambayo yanafungamana nasi. Pale Pugu panabeba historia nzito, historia inayogusa imani ya Kanisa Katoliki, lakini historia pia inayogusa nchi yetu kwa upande wa masuala ya ukombozi, na historia ambayo inagusa elimu katika nchi hii. Wamisionari wa kwanza waliotua Dar es Salaam kama Dar es Salaam walianza kuweka makao yao pale Pugu mwaka 1889. Kiacha hiyo, pale Pugu pia pana shule ambayo ilijengwa kwa lengo la kuwapatia vijana wa nchi hii elimu ya shule ya sekondari A level, yaani form 5 na 6, ili wakimaliza elimu pale waweze kuingia katika masomo ya ngazi ya tatu, yaani ngazi ya vyuo. Pale Pugu pia pamewashirikisha au pamewahusisha wawili kati ya viongozi wa taifa hili. Mwalimu Nyerere, kama mnavyojua, kabla ya kuingia kwenye uongozi kama rais, alifundisha pale Pugu Sekondari, na ndipo alipotoka, alipoondokea kwenda kufanya sasa harakati za kuipeleka nchi yetu kwenye uhuru. Licha ya hayo, rais wa tatu wa nchi hii hayati Benjamin Mkapa ni kati ya wale waliosoma Pugu. Kwa hiyo Pugu panabeba uzito wa pekee, pana umuhimu wake. Kwa hiyo uamuzi wa kutengeneza Pugu Marathon unazingatia hayo yote, na hii Pugu Marathon itafanyika mara ya kwanza mwaka huu tarehe 27 mwezi Mei. Tarehe 27 mwezi Mei ndipo itakapofanyika mara ya kwanza Pugu Marathon. Naamini kwamba mmepewa karatasi ambayo inatoa kidogo maelezo kuhusu kitakachofanyika. Licha ya mwaka huu, hiyo Pugu Marathon itafanyika kila mwaka wiki ya mwisho ya mwezi Mei. Tunapenda kuwahabarisha watu kuhusu hilo na kuwaalika washiriki vizuri au washiriki kwa moyo mkunjufu katika maadhimisho hayo ya Pugu Marathon.
Asanteni kwa kunisikiliza. Karibuni. Umuhimu wa kufanya mazoezi tayari unadokezwa katika zoezi hilo la marathon, na kwamba litafanyika kila mwaka ni ujumbe tosha kwamba tunawaalika wananchi kuwa watu wa mazoezi kusudi afya zao ziwe kwenye viwango vinavyotakiwa. Watu wote wenye mapenzi mema wanakaribishwa na wanapokelewa.
Aidha, Askofu Mkuu Ruwa'ichi alipata wasaa wa kuongea na waandishi wa habari kuhusu mmomonyoko wa maadili kwa jamii na kugusia masuala ya malezi. Alitoa wito kwa viongozi wote wa dini kukaa chini na kuliangalia swala la malezi kwa waamini, lakini pia serikali iwe na msimamo juu ya masuala ya malezi na utamaduni.
Ni swala zito na ambalo ni changamoto kwa jamii, kwa taifa na kwa dini mbalimbali. Swala hili la changamoto ya maadili linatudai tujitathmini. Ni nini kilichotufikisha hapo tulipo? Sina jibu la mkato, lakini nadhani inafaa tujitazame katika nyanja zifuatazo. Kwanza, misingi ya familia zetu. Je, familia zetu ziko kwenye mwelekeo wa kuweza kutoa malezi bora kwa watoto na vijana? Kwa hali ilivyo inatia mashaka. Ngazi ya pili, ni muhimu tutazame asasi zetu za elimu na malezi. Je, zinatoa malezi ambayo ni yaite mtambuka, yanayomsindikiza mtu mzima, roho, mwili, akili na utashi? Kwa hali ilivyo na pia mashaka kuhusu ufanisi wa asasi zetu za elimu na malezi. Jambo la tatu, madhehebu yetu, je, yanalea maadili yawe ya Kikristo, yawe ya Kiislamu, yawe yapi? Je, yanalea na kurithisha maadili ambayo yanamjenga na kumsindikiza mtu kama inavyopasa? Hilo ni swali ambalo ningependa niliache kwa viongozi wote wa dini. Lakini pia serikali yetu, je, inajihusisha vipi katika kujenga maadili, kurithisha maadili na kulinda maadili ya mtoto, kijana na mtu mzima wa Tanzania? Ngazi ya nne, mahusiano yetu na mataifa ya nje na vitengo vingine vya kigeni. Je, tunapohusiana nao tunakuwa tu wapokeaji au tuna uwezo na utayari wa kupima yale tunayopendekezewa au kuletewa na kuyachambua, kusema yapi ndiyo na yapi hapana?
Hilo ni swali ambalo hatuwezi kulikwepa, linatudai, na hapa tulipo sasa kama Watanzania tunapaswa kulikabili vilivyo. Leo asubuhi nilikuwa natazama kwenye mtandao, nikamsikia Rais Ruto akiwa anaongea na vyombo vya habari kama tunavyoongea na ninyi, na alikuwa anajaribu kujibu swali au uamuzi uliotolewa na mahakama kule Kenya kuhusu changamoto za LGBT, na alisema pamoja na kwamba mahakama imetoa hukumu hiyo, lakini Kenya inapaswa kusimama kwenye misingi yake ya maadili kama raia, kama watu wenye imani na kama watu wenye utamaduni na misimamo. Ameongea vizuri, na nafikiri hata sisi wa Tanzania tunapaswa kuchukua msimamo. Wiki chache zilizopita, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa kauli ambayo ilikuwa nzito, na siku iliyofuata ilitolewa kauli kinzani kutoka kwa mwakilishi mwingine wa serikali akisema kwamba alichosema mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam sio kauli ya serikali. Hilo linaniachia swali kubwa, tunasimama wapi? Na naomba niwaachie swali hilo. Asanteni.
Pia wanakamati walipata wasaa wa kutoa ufafanuzi wa namna ya kujiunga na kujisajili na aina mbalimbali ya vifurushi vinavyohusika katika Pugu Marathon.
Mi kwa majina naitwa Agustino Mgashi, ni developer wa mifumo, na katika hili la Pugu Marathon sisi ndo tumehusika na uandaaji wa mfumo ambao utawarahisishia kwanza watu kujisajili pamoja na kulipia vile viingilio vyao kwa njia rahisi zaidi na rafiki zaidi. Kwa cha kwanza kabisa watu wanatakiwa kujisajili, na njia ya kujisajili tutakayoitumia tunasema ni njia ya kidigitali. Kwa kutumia simu zao za mkononi au smartphone, wana uwezo wa kuingia kwenye hiyo tovuti ya jimbodsm.com, ambayo akiingia hapo atakutana na form ambayo itamhitaji yeye kujaza taarifa zake ili kuweza kujisajili katika mbio hizi. Na taarifa zinazohitajika ni zile tu taarifa za msingi za kila mwanadamu ambazo anakuwa nazo. Kwa cha kwanza tutahitaji jina lake, pia tutahitaji namba yake ya simu, pia tutahitaji aina ya mbio ambayo anataka kushiriki, kwa sababu kama tulivyoelezwa kuna mbio za aina nne tofauti. Kuna kilomita 2 ambayo ni matembezi, ila pia kuna kilomita 5, kuna kilomita 10 pamoja na kilomita 20. Kwa yule anayejisajili yeye ndo ataamua anataka kushiriki katika mbio gani. Kwa baada ya kuchagua aina ya mbio anataka kushiriki, pia atatuambia jinsia yake pamoja na umri wake. Sasa ukishajaza hizo taarifa, ukizikusanya, sisi tutazipokea hizo taarifa. Na nini ambacho huyu anayetaka kushiriki ategemee baada ya kutoa taarifa zake. Kwa cha kwanza kabisa atapokea tunasema namba ya malipo ambayo itamrahisishia sasa yeye kuweza kufanya malipo ya ile mbio ambayo anataka yeye kushiriki. Kwa hiyo akiipata hiyo namba ya malipo kwa kutumia simu yake ya mkononi, sasa ana uwezo wa kutumia mitandao ya simu kama M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money, na akalipia kile kiasi anachopaswa kulipa ili yeye kuweza kushiriki hizo mbio. Na akishalipia kwa kutumia hiyo mitandao ya simu, pia atapokea tiketi yake kielektroniki ambayo itathibitisha yale malipo yake kwamba yamepokelewa na sasa yuko tayari kwa yeye kuweza kushiriki katika mbio hizi.
Hizi ni mbio za hisani zitakazojulikana kwa jina la Pugu Marathon. Na mbio hizi za hisani zimegawanyika katika makundi manne kama tulivyokuwa tumeelekezwa. Kundi la kwanza ni watakaoweza kutembea katika kilomita 2.
na wengine watakaoweza kukimbia pamoja na kutembea katika kilomita 5, na wengine watakaoweza kukimbia katika kilomita 10 na kilomita 21. Mbio hizi zinafanyika katika kituo chetu cha hija kilichopo Pugu, ambapo kutokea pale Pugu kitaelekea katika barabara itakayokuwa inaelekea Kisarawe, na kutakuwa na U-turn ambayo mwisho wa kilomita 21 ambao watarudi na zitamalizikia katika kituo cha hija cha Pugu. Kama tulivyosema awali, mbio hizi malengo yake hasa ni kupata majitoleo ya sadaka katika kusaidia kituo cha hija cha Pugu na kuweza kufanya matendo ya huruma katika hospitali na katika sehemu ambayo baba yetu wa taifa alikuwa akiishi katika shule ya sekondari Pugu. Pamoja na hayo, tunapenda kuwakaribisha wananchi wote. Haiwezi ikawa katika tumejibana katika kanisa tu, kila mtu anapaswa kushiriki kwa sababu ni sehemu ya mazoezi kama tulivyokuwa tumesema, na sehemu ya kujenga afya. Kama tulivyokuwa tumekuwa tukisema kwamba mbio hizi zitakuwa na viingilio ambavyo ni majitoleo. Majitoleo hayo yatasaidia katika matendo ya huruma. Katika mbio za kilomita 5 na matembezi ya kilomita 2 watachangia shilingi 20,000, na wale wa kilomita 10 pamoja na kilomita 21 watachangia shilingi 30,000. Haya yote ni sehemu ya majitoleo, na tunategemea mbio hizi zitafanyika siku ya tarehe 27, itakuwa siku ya Jumamosi naamini, na zitafanyika asubuhi na mapema. Katika mbio hizi kuna vitu mbalimbali tumeandaa kama sehemu ya kutengeneza Pugu Marathon kabisa yenyewe ya mwaka utakaofuata. Pamoja na vitu hivi kutakuwepo na medali ambazo washiriki wote watapata medali na zimeshaandaliwa. Na katika mbio hizi vile vile kutakuwa na ile kit kwa ajili ya kukimbilia ambayo kutakuwa na namba. Kwa hiyo kila mtu atakayekuwa amejisajili atasajiliwa, namba zake za tiketi zitakuwa zimepokelewa, na tutatumia na akaunti yetu ya Mkombozi pamoja na njia mbalimbali za simu ambazo kama mfumo wa kusajili utatumia kumbukumbu namba utakaokuwa umepewa. Usajili huu utafanyika katika vituo vyote ambavyo vitakuwa vimeainishwa hapo awali baadaye, na ni pamoja na maparokia yote ya Kanisa Katoliki, wote watakuwa wamejisajili pale, na sehemu za wazi ambazo zitakuwa zimeandaliwa baada ya kuwa utaratibu umekamilika. Kwa ufupi tunapenda kusema hayo, ni wakaribishe wananchi wote kwa mapenzi mema waweze kushiriki mbio hizi ambazo ni mbio za hisani za kujitolea kwa ajili ya matoleo ya kuweza kutenda matendo hayo ya huruma. Asante.
Mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Kukimbia ni sehemu ya mazoezi, lakini mazoezi haya yanatuleta pamoja kabisa katika uinjilishaji. Mimi nawe tunaalikwa tuweze kuwezesha kituo cha Pugu, na mimi sina mengi sana, tukutane katika Pugu Marathon pale nitapozikimbia mbio vizuri zaidi. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu na hii ni Jugo Media.